Lugha anaongea. Kijerumani. Sawa. Hizi.
Watu wa himizo wanakuanga hivyo.
Liberated spirituality. Come fly with me. We embrace the light. We're doing it together. Fearlessly, we're doing it together. We have a mission ahead of us.
Good morning, everyone. Welcome to our KAA Sober Online Show. This is second edition. I'll be your host, Wycliffe Owino. And remember today, as we are going to celebrate this very wonderful day for girl child, that is talking and remembering of World Menstrual Hygiene Day. I hope that wherever you are, you're going to do something for the girl child and also to help those who are in need, those who are underprivileged. So remember today we embark on our discussion, and before maybe we start sharing, allow me to introduce my panelists, who are the youth from our program. So we have Stephen Ombogo, also known as Stano. He's an actor. He's a leader in our youth clubs, and he's also a very active member of our Blue Cross in the Blue Cross Club. So Stephen, you can just wave.
Hello.
Wave for people. Hello. Then we have Alice Were.
Hello.
Alice Were is also a dancer, a student, and also an active Blue Cross Club member. Welcome, Alice.
Thank you. Hi.
Hi. So you remember we are live on YouTube, and again you can like our page as Blue Cross Youth Center. And again, remember to follow us in the afternoon at our Twitter handle as Blue Cross Kisumu. So back to you, panelists. Back to you, my panelists. Stephen, if I may ask, you remember this day is a very special day for the girl child. We are celebrating and also dedicating the day to give education on menstrual hygiene. So what message do you have to the girls out there and also to the people in your community?
Okay, according to me, the only advice I can give to girls since today is their day is that they should not exchange pads, so that they should not exchange pads for sexual intercourse. Saizi wana face challenges mingi. Mtu anaweza wadanganya ati ili upati pads kuja tucheze ngono, ndo njia wanaweza pata hiyo pads. Lakini mimi naweza waambia wavumilie, kama wanaweza kuwa wanakosa hiyo pads, wavumilie tu waone njia wanaweza zipata. Lakini kama pia wanazipata pia ni sawa, but they should not exchange pads for sexual intercourse.
Okay, thank you, thank you. So for those who do not understand Swahili, I think that girls need to stand for their rights, especially despite challenges that maybe they'll be facing. They should not be enticed to exchange pads for money, exchange pads for sex, since they have that right, understanding and also standing in place to speak for the girls.
Alice, if maybe you have something to share for the girls and also a word of encouragement to the girls out there, kindly.
For me, what I have to say is that if you're a girl right now, just live in the moment. Don't be scared because you're going through your period. I mean, even the celebrities, even Beyoncé went through her period. Don't be scared. Like, live in the moment. As long as you're practicing personal hygiene, there's no harm in it. Just be proud of who you are.
Okay, thank you very much. That is a young and bold girl. Remember, keep in touch with us at Blue Cross Kisumu, or you can follow us at Blue Cross Kisumu, that is Twitter. You can also like our page at Blue Cross Youth Center. So let us go back to our today's discussion, and we say that we are looking at the effect of alcohol and other substances on the and young. We talk of young people, youth, and children. So you remember that we are aware of what alcohol has done and what alcohol is able to do to our lives. So if you are there, Stano, if I may ask, is it that easy?
Yes.
Is it that easy for young people to get alcohol or to get into alcohol joints or alcohol dens if they want? And you can maybe share a bit how can it happen.
Yes, according to me, for youth nowadays to get alcohol is very easy. You may find some households, there are some parents who normally have alcohols in their houses. So you found in this situation, the youth can get this advantage and use those alcohols that are in their houses.
Continue, or you have exhausted all your points.
Oh no, so I should list, okay, you ignorance of bar owners to sell alcohol to young guys. You find nowadays these bar owners, they normally take advantage of, they may see you as a young person, but they will still sell for you those alcohol. They don't care about your age. They care about the money. So if a young person under 18 years goes to a bar for alcohol, they'll just sell for them. Another point is through peer pressure. You find nowadays youths involved in many groups that can lead them to get alcohol.
Okay, thank you very much, Stano. No, thank you, Stano. Alice, can you hear me?
Yes.
Okay, Stano has shared something that in some areas, for example, households, we have parents who use alcohol and they have to buy them in bulk, store them at their home, and it becomes easy maybe for children to see and access. He also shared something about neglect or ignorance. We have bar owners or those who sell alcohol in the community. They don't care about asking which age or to check on the user's age. For example, when you go and buy, they don't care. They care about the money. They also share something about peer pressure. And maybe we talk of peer pressure, we know the idea or the influence that peer has. Do you have something to add on that? To add on what Stano has maybe elaborated, if there is any kind of, yes.
Yeah, Just a little bit. Mostly when they send their children to bars, they for the first time, like for the first few times, they'll be like, "My parent has sent me to get this and this," so they'll just accept. They'll cooperate because they'll think that's for the parent.
For the first few times, you won't be like, the child or the youth won't be tempted, but maybe going on, there's a time where he's a little tempted, and that's the dangerous part. Yeah, that's all.
Okay, thank you very much, Alice, for your points. I can see this Sylvester, though he's struggling to be back. Back to you, Alice. Let me just go back to you. Do you think it is easy? What do you think makes young people use alcohol and other substances? Henry, Alice, what do you think makes young people use alcohol and other substances?
First, maybe they're going through something at home. Maybe some of them might be orphans. Some of them have no one to turn to. They'll just have so much pain, anger, stress built inside. So they'll go to drugs as a way out. Some they use drugs to prove their maturity in front of their friends so that they can be seen as big people, like they can handle anything, they don't fear anything.
Talking of the issue of maturity and prove that maybe they have now grown. Huh? These are notions that maybe most young people have in their minds. Maybe Stanley or Stephen.
Yes.
Do you have something to add concerning the what always attracts these young people, or what makes them maybe use alcohol or drug, other drug or substance?
Yes, I have something. Most of the youth nowadays use alcohol so that they can fit in certain groups or in certain groups. You know, nowadays there are a lot of groups around. So you find in a certain group, if you want to join there, you need to use alcohol. You find most of the youth around there are using alcohol. So in order for you to join that group, you need to use alcohol.
So Fitting in the group.
That's all.
Thank you very much. Is there anything to add? I can see you smiling. Alice?
No.
Have you remembered something? Yeah. So Stanley has been very clear when it comes to the issue. Sometimes youth are attracted to maybe to fit in a certain group. For example, if you find a group that is trying to be maybe influential in a certain community or a certain area, and maybe you are getting attracted to the group. So you remember that whatever the group does, you will be tempted to do whatever they do so as to meet in the group. So.
Yes. I have another one.
Sylvester, can you hear me? Yes. Sylvester? I can see still struggling, eh? Yes. Tuendelee tunaendelea kile tunaita kuenda ile mwendo wa aste aste, eh? Sasa unajua pale mko sawa, najua sisi wote tunakuwa kwa community na kuna vile vitu vingi ambavyo tunaona.
I can hear you Yeah,
Sasa Alice, mali huko pale, eh? As a young person tumekuwa tukiangalia venye drugs ama venye alcohol inaletea wasee noma, si ndio? Kuna zile vitu tunaita effect, na hii effect ni kubwa ukiangalia kwa mayouth. Hii effect tunaona ikileta hata noma kwa society, si ndio? Tunakuwa tunaona. Are you able maybe try to share something about these effects, ama yale tunaona madhara gani pombe inasababisha kwa maisha ya vijana na pia kwa jamii kwa ujumla?
Mostly
Alice?
Mostly it affects health wise na mentally, maybe atakuwa akihallucinate, but also it affects socially, the way people view them. People I don't want to associate with a person who's abusing drugs, who is a drunkard. And at the same time, that youth who was abusing drugs and getting addicted, there'll be a time where he or she will run out of that money. And once the money's over, he'll like think of a way, maybe I can get money to buy what I want through maybe if I steal. So it also encourages a lot of crime in most of the youths who abuse drugs.
Ehe. Tumesikia ukiwa umezoea uko addicted, kama wewe ni youth na uko ukitumia drugs na uko addicted, na wakati mwingine labda una job ama una ile shughuli unaweza fanya ya kupata pesa, itabidi ufanye nini? Uibe. So inachangia labda katika maisha unaona inabadilisha tabia ya youth. Thank you, Alice. Tano, labda kama una issue ambao unaangalia pale mtaa, unaangalia mtaa yako, unaangalia youth venye wanapitia na venye wanakaa.
Yeah, Charlie, the effects are many. First, one of the effects is that it increases in criminal activities. Unajua, you may find in some point, one of the youth is addicted to alcohol. So in order for him or her to get that alcohol, he will go and steal from someone so that he can get that money to get alcohol. So one of the effects, it increases the criminal activities. I can say also it causes certain types of cancer in the body. If you use a lot of alcohol, it can damage your immune system. We can talk about poor performance in school. You may find some students who use alcohol, they don't excel in school. They normally have poor performance. We can talk about it causes impaired judgment. You find these people who use alcohol, they cannot make pure judgment. That's all that I have.
Yes, sawa. Nasikia ukiongea kitu kizuri labda pale shuleni, my youth man, eh? Kama kuna moja rafiki ama mtu yote ambao umeona ametumia dawa za kulevya ama hiyo pombe, kitu ambacho kinamfanya labda azembee, ile tunaita kuzembea, youth perform poa shule, unaona na ile issue. Ingine umeongelea kuhusu issue za criminal act, eh? Ambapo nafikiri Alice pia alikuwa kidogo kuhusiana na hiyo, ambao kikubwa ni kuiba, wizi na vitu vingine, si ndio? Kuna mengi pia tunaangalia pale mtaa. Sisi wenyewe tunaangalia pale mtaa na tunajua. Kwa mfano, ukiangalia hata kwa wale kwa wasichana kuna hatari fulani ambayo inaweka kwa wale watoto wa kike ambao wanatumia dawa ama wamama wale young mothers ama wale watoto wako kwa teenage ambao unaona wanatumia drugs. Sijui kama kuna kitu unaweza share a bit ama kuna kitu unajua ile effect ambayo inasababisha kwa maisha ya wale watu wadogo ambao wamejitosa katika hii hali ya kutumia pombe na dawa za kulevya. Alice?
Yeah, what I have to say is just that try your best to get out of that situation because, like, you are a youth. Wanasema ujana ni moshi. Don't waste your youthfulness. Don't waste it. Just try as hard as you can. Just try. Don't succumb to the situation.
Sasa hivi tuko nyumbani, eh? Na wengi tuko nyumbani, schools zimeshafunga, shule zimefungwa, sisi tunafanya kustudy nyumbani, na nafikiri kuna mengi ambayo tunaona. Tukiangalia sisi wenyewe kwa sasa, na labda sisi kama vijana tunaangalia ama ya vijana aje. Kuna wengi ambao wameingia katika kutumia dawa za kulevya, na ni nini imesababisha au na ni nini inaweza kuwa imefanya labda waingie kwa hizi dawa za kulevya hapo nyumbani saa hizi wakati wa COVID-19, given that saa hizi watu hawako shule. Tano.
Yeah, saizi unaona, sasa hivi venye tuko nyumbani, unajua youths wako idle. There is a say that says, kuna msemo inasema, unajua sasa hivi venye tuko nyumbani hivi, there are some activities that youths wana involve wenyewe. Unapata wengi wao wana attend bashes, hizi bash parties. Hizi parties nyingi zao zinakuanga na pombe ndani. So unapata wanaenda hapo wanatumia hizi pombe na zina wenyewe. During this period enyewe youth wako idle, wako idle kabisa.
Wengi wao kaa home imewashinda. Sasa wanarandaranda, wana attend hizi parties. Huko hivyo ndio penye wanapata hizi pombe.
Yeah, unasema kiwango cha unywaji wa pombe kwa vijana ama wale watu wa umri mdogo umeongezeka, eh? There is increase kwa sababu labda wanakosa cha kufanya ama wamepata ile freedom ya kutokuwa wako shuleni, si ndio? So sisi kama ma youth men, eh? Wewe ni youth, Alice youth, tunaweza kafanya nini? Sisi tunaweza tumia njia gani kuhakikisha labda tumejizuia ama tumezuia, tumefanya society yetu kukaa safi, ama tufanye ma youth man wasijiingize kwa dawa za kulevya ama pombe? Ni nini tunaweza kafanya sisi kama ma youth men ama sisi kama vijana wadogo? Alice, if you can hear me, tafadhali.
We should be active in the activities that we do. We should try and be active. And also we should try and choose our friends wisely, because mostly the crowds that we hang around are the people who put us in the situations we are always in. So be active and choose your friends wisely.
Kuwa active wakati wote, na pia tunaangalia tunavyochagua rafiki zetu. Wanasema rafiki, ukiwa na rafiki tano ambao wanalewa pombe, mlevi wangapi? Wa sita. Hivyo. The sixth drunkard, the sixth alcoholic. Stano, labda kama una kitu kingine za kuongezea ya kusaidia sisi kama youth, what do we need to do maybe to stay safe and free from this? Yani vipi tunahakikisha tuko sawa sisi tumejizuia ama tunazuia hata na jamii zetu dhidi ya ile kujivutia kwa mihadarati na pombe?
I can add on what Alice has said. What I can say is that we need to, us according to youth, we need to involve ourselves in activities that can keep us busy. These activities can be like helping our parents at home, studying, such activities can help us to avoid alcohol. The moment ukiwa tu home peke yako, utakuwa unafikiria vitu kama hizo, na vitu kama hizo zikuja kwa akili yako, obvious utazifanya. Sasa tukipata chenye tu keep busy kama masomo, kusaidia wazazi, enyewe tunaweza saidika. Alafu hapo hapo hivyo ku choose your right company. Unajua enyewe unachagua tu marafiki zako wenye za kusaidia. Unajua ukiwa na marafiki wenye hawana mbele wala nyuma, obvious watakuinvolve kwa pombe. Lakini ukiwa na wale marafiki wenye wanasoma, at least wanaona mbele. Main issue itakuwa tu nyinyi mkuongelelea masomo na mnajiinua nyinyi wenyewe. Lakini ukiwa na watu wengine, obvious watakuinfluence na ukue kwa pombe. Alafu tu avoid tu hizi places zenye pombe zinaweza patikana. Hizi maneno na mapati, bash party hizi, let us stay away from them. Hizo ndio vitu zinafanya youths wanakuwa involved ndani. Unapata mtu anaenda hizo party, obvious watu watakunywa huko. Yeye pia atakuwa tempted, watu wanakunywa nini, yeye pia akunywa, obvious yeye ameingia ndani. That's all that I have.
Yes. Alice, anything to add, Alice, kindly?
No, he has exhausted it, the point.
Asante sana, tumesikia from what Stano has shared. He said that let us look into ourselves and also the kind of people we mingle. Na wakati mwingine wanaangalia kama mazingira, we talk of environment, which is also a great influence. Tumeangalia influence ya mazingira, siku zote tunaona mazingira yetu pia yanaweza changia sisi kufanya nini? Kuingia kwa mihadarati ama kuenda kujihusisha na dawa za kulevya. Ukiwa na ile mazingira, kwa mfano kwa mtaa ambao watu wengi wanakunywa pombe, utaona hii ni this is the lifestyle and this is the kind of life you need to live. So ni kuhakikisha tunajiweka kando na vitu hivi, haswa wakati huu mgumu wa COVID-19. Siku zote tuko nyumbani, siku zote tunakutana na watu wengi. Kuna wale watu wanaleta rongorongo kuhusiana na hizi pombe na dawa za kulevya. Sijui Alice mahali uliko hapo, wherever you are there, have you heard of any myth, anything that is associated with COVID-19, alcohol and COVID-19, any story that is not true about alcohol and COVID-19? Ushasikia nini kuhusu pombe na COVID?
I've heard that alcohol, mostly Hennessy, it helps to clear the germs in the throat, the germs which cause COVID-19.
Alice?
I've heard about that. That's all I've heard.
Hiyo ni tano. Anything, any myth, any rumors that you've heard that is associated with alcohol and COVID-19?
Yeah, I've heard one myth. There's a myth that I heard that if you drink alcohol, you cannot get corona. You cannot get COVID-19. The moment you have started using alcohol, obviously you cannot get COVID-19 because it has ukitumia huwezi pata.
Sasa wewe ukisikia mtu anakwambia hivyo, wewe unaweza kumwambia kama ni youth mwenzako labda amekuja mtaka kwambia yeye ni aje, unajua pombe, ukinywa pombe hauwezi pata corona. Wewe unaweza kumpatia ushauri gani ama ukweli upi ambao unajua kuhusiana na pombe?
Hamisi, Ushauri mimi naweza mpatie yenyewe, pombe ukikunywa hakuna chenye pombe inaweza saidia hapo, hadi yenyewe haina dawa. Mimi chenye naweza mwambia, unajua wengi wao wanaonanga hizi sanitizer zinanuka kama pombe. Sasa wanajua wakitumia tu hii pombe ni kama sanitizer. Sasa wataitumia na watapata. Sasa mimi naweza waambia hizi sanitizers hizo zimetengenezwa tu wenyewe na njia zao, lakini pombe ni pombe. Na naweza waambia pombe hakuna chenye inasaidia, haisaidii chochote. Hakuna chenye inaweza saidia kwa mwili ya mtu. It will destroy you. Na itakuacha tu hapo kama una mbele wala nyuma.
Wanasema pombe haisaidii, si hivyo Alice? Ama wewe ukisikiza kama hiyo utaweza kumwambia nini nyingine tofauti na kile Stano amesema?
Once again, he has exhausted the points.
Sasa thank you, Alice. Haya ni ukweli, lazima tuelewe, tuambie vijana ukweli ama tuambie watu mtaani ukweli. Sisi tumejua ukweli, tusikae na ukweli, sivyo? We understand the effects, especially when you take too much alcohol. It is going to tamper with your immune system, ndio? Na tumeambia corona inataka ipate mtu kama uko immune system yako iko up to the task. Wakati sasa umepungukiwa na zile nguvu ama uwezo wa mwili wako kupigana na magonjwa, inamaanisha utakuwa uko weak. Sawa sawa. So the more unakunywa hiyo pombe, the more unafanya nini? Inakuweka katika ile hatari ya kupata maambukizi yale. Sawa sawa. Na nyingine pia tunaona tatizo ya pombe. Mtu asije akakwambia ati tuna labda tunawie uso, tunawie mikono. Pombe hatunawie mikono. Ni ile tatizo tukiongelea kuhusiana na kieuzi ama sanitizers zimetengenezwa, na ukiangalia alcoholic content ni lazima waiboost, weke chemical iwe zaidi. Hiyo ni 60 plus. Umeona kama ni above 60, inamaanisha hiyo wewe ukinywa ni kama unakunywa sumu, ndio? So siku zote hakikisha inatumika tu kama sanitizer na isiwe kitu ambacho tunaweza kukunywa kama hiyo. Pale watu wenye wako nje lazima tuambie what is there, sivyo? Tumepata hii habari. And again there is this something associated. For example, ukiangalia mtaa mahali watu wanakunywa pombe, kuna zile sheria tumeweka kama za kuobserve 1 meter, kuhakikisha tunaangalia zile hatushikani mikono. Do you think walevi wanaweza changia kuongeza virusi hivi vya COVID-19? Ukiangalia labda mahali wanakunyia pombe na vitu wanatumia, kuna uwezekano kuwa wao wanaweza changia kuongeza virusi hivi vya COVID-19 ama kusambaza zaidi? Stano?
Yes.
Yes. According to me, enyewe hao ndo wanaweza changia kabisa. Juu mostly ukiangalia penye wana socialize hapo penye wanakunywa hizo pombe, they don't keep distance. So unajua tu walevi wenyewe wakunywa pombe wanakaa tu wenyewe pamoja, wanashika pamoja, they don't keep distance. Alafu unapata hapo hivyo hawana mask na wanakaa tu pamoja. Sasa unajua yenyewe hiyo it will increase the rate of COVID-19. They hawafuati masharti yenye inapatiwa.
Anything to add on that, Alice?
What I can add is that what really most that inachangia kwa hao walevi, they don't observe the curfews. It might be even 9 o'clock in night and they're just out partying, drinking. So I think they should really try to observe the curfew.
Okay, thank you. There is also a way, and I actually, when you talk of alcohol being related to COVID-19, I mean, you talk of when you go to places where alcohol is being sold, some people do share. We talk of the vessels like the glasses. Unaona walevi wana share glasses, chupa, sivyo? Tumeona ile hatari wakati umeguza kitu, ndio wanatuambia siku zote tuhakikishe tunafanya nini, tukihakikisha tuko sawa, tusiwe tuna either kukiss ama to share, kushikana mikono. So unakuta hiyo glass yenye inatoka from one person to another, labda kama ni mtu mmoja na virusi hivi vya COVID-19, it is easier for him to transfer it or to transmit it to another person. So it is, unaambiwa siku zote hakikisha umeavoid hizo sehemu zenye watu wengi, sio? Na ukiangalia walevi ile upamoja, wanakaa pamoja, wanafanya vitu vingine ambavyo siku zote havifanyi nini, hazituweki ama hazisaidii serikali kupigana na janga hili la COVID-19. Sawa sawa.
Yes.
Stanley and Alice. We are sorry that Sylvester didn't make. I think he's struggling. So maybe to wind up, maybe if you have that word that you want to share with your fellow youth outside there, or the whole country, the country is seeing you. So there is a word that you're having to share maybe to the youth. Ni nini unaweza ambia youth man pale nje saa hizi, ukiangalia issue ya COVID-19 na pia issue ya pombe ambayo imetuangamizia vijana, unaweza kawaambia nini wakati huu ambao umepata nafasi? Alice?
What I can urge the youth is that if as they say that we are supposed to be the generation of change. Nelson Mandela once said that sometimes it falls upon a generation to be great. So if it's our duty to be the generation that evolves the world, we should try so much and keep COVID-19 to the curve, because I'm sure that we're going to beat this pandemic soon. And if we just work together by being apart, I'm sure it will be okay very soon. And drugs also, we can work together to beat drugs. Thank you.
Hey, thank you. You have challenged me. Thank you very much, Alice. Stano, anyone for the young people outside there, your fellow, your colleagues, your youth, wale watu wa mtaa, unaweza kawaambia nini wakati kama huu? Una muda hata 1 minute na share anything freely.
According to me, I can advise youth, they should choose the right company that they should hang out with. Inafaa tu wachague tu marafiki wenye wanaweza inua. Unajua hii dunia tunaishi saa hizi, marafiki wako wengi, unaweza pata wale wenye watakuinua na wale wenye watakuharibu. Wakuharibu watu saizi wako wengi, ama rafiki unaona mbele wala nyuma, saizi wako wengi. So mimi naweza ambia youth watafute tu wale watu wanaweza wasaidia. Alafu tena youth inafaa watafute activities zenye wanaweza fanya. Unajua saizi ukisema ati youth wanakaa kwa mlango, unajua venye saizi shule zimefungwa, watoto wako tu kila pahali. Sasa inafaa wanatafuta zile activities zenye zina keep busy, unaona? Kitu kama kusoma, Kitu kama ziko mingi kusaidia hadi wazazi, eh? Unajua hata mimi at times nikipatanga time kuna vitu zenye mimi naweza fanya, zenye zinani keep busy. Unajua the moment umekaa tu hivi home, kuna vitu mingi zinakimbia kwa akili yako. Kitu naweza kuambia fanya hii, fanya hii, juu uko idle. Unajua una mbele wala nyuma. Hiyo ni chenye naweza ambia youth. Alafu peer pressure, avoid peer pressure. Hii peer pressure iko mingi. Kwanza saa hii, hii peer pressure iko mingi sana. Inafaa avoid peer pressure. Mtu inafaa anakuwa na msimamo yake na anafanya kitu yake mwenyewe bila watu kumwambia. Hiyo ni chenye naweza ambia youth.
Okay, thank you, thank you very much. You've been awesome and wonderful people. To our people, to our viewers outside there, this has been Blue Cross Youth, and we've been live. We call it KAA Sober Show, a show that tries to bring youth together and address issue of alcohol, to know how prepared youth are to fight this menace, or to make sure that they help us or they help our society to be better and a society that can be proud of, we can be proud of. So siku ya leo nafurahi kwa sababu mmekuwa na sisi tukiangalia masuala ambayo tumeyaweka kama vijana. So my word to you people, fighting alcohol and making sure that we reduce maybe this alcohol. It is a collective responsibility. It is not a one-man show. It is not a two-man show, but all of us. If you join hands and say that we and say no to alcohol, because we are dreaming of having a very interesting future. There are those people who say that a community with alcohol is a poor community. So we are anticipating to have a community full of rich people, a community full of empowered young people. So it calls for my Intervention, call for your intervention and our hands together so that we can fight and have a better Kenya. Thank you. I remember in the afternoon at around 3, we'll be having our Twitter chat and more of the same, looking at the role of youth in fighting alcohol during this period. So remember to follow us at Blue Cross Kisumu. Our page, if you're there, you can listen to us. Our page is Blue Cross Youth Center. You can follow us. And also the live interview, the live discussion, it comes every Thursday. So remember to keep in touch, time and same place, same time, same place. Thank you. Bye bye, good people.
Liberating spirituality. Come fly with me. We embrace the light. We're doing it together. Fearlessly, we're doing it together. We have a mission ahead of us. Find the spirit inside. We are warriors of light. We are fighting for a sober life. Feel the beat of your heart. Show them who you are and what you stand for, and what you believe is right. We see a world where everyone can be strong and free without drug addiction. We make a change. We don't close our eyes, no more forgotten children. We have a mission ahead of us. Find the spirit inside. We are warriors of